Mwenge wa Uhuru umewasili mkoani Manyara ukitokea mkoani Dodoma, ambapo ukiwa mkoani Manyara utakimbizwa katika halmashauri 7 ndani ya wilaya 5 za mkoa wa Manyara, ambapo utaweza kukagua na kuweka mawe ya misingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo thamani yake ni zaidi ya shilingi bilioni 13 za Kitanzania. Mwenge leo umeanza wilaya ya Kiteto ambapo umekimbizwa na kukagua pamoja na kuweka mawe ya misingi miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo afya pamoja na elimu na maji, ambapo katika mradi wa maji unaosimamiwa na RUWASA, Mwenge wa Uhuru umeonyesha kuridhishwa na taarifa ya mradi huo, ambapo wananchi zaidi ya 2000 wanakwenda kunufaika na mradi huo ambao gharama yake ni zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania.
Shukrani kwa wilaya baada ya ukaguzi na kwa dhati tumekiona, niseme kwa dhati tumejiridhisha kazi imeenda vizuri sambamba na matumizi ya fedha kwenye mradi husika. Baada ya kusema hayo, pia niwapongeze kuzingatia uendelevu wa mradi. Taarifa ilieleza mradi uliwekewa jiwe la msingi kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2022. Kwa dhati tumefurahia kuona kwamba uendelezo umefanyika na kwa sasa tunaelekea hatua ya uzinduzi wa mradi. Baada ya kusema hayo, Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu umeridhia uzinduzi wa mradi wetu. Asanteni.
Upatikanaji wa maji wa wilaya ya Kiteto kwa miaka 4 iliyopita ulikuwa ni asilimia 47. Lakini sasa hivi tunapozungumza ni asilimia zaidi ya 61. Na hususan sasa nizungumzie swala la Kibaya, kwa maana hapa kuna mamlaka. Tumejenga miradi mitatu. Mradi wa kwanza ni huu hapa ambao tupo, unaitwa mradi wa majengo mapya Kaloleni, ambao umejengwa kwa fedha za Uviko, na kama taarifa mlivyosikia, upatikanaji wa maji hapo umeongezeka kwa asilimia 11. Lakini kwenye eneo hili tumekamilisha mradi wa Kibaya ambayo, na kuna mradi mwingine ambao tumekamilisha, mradi unaitwa Bagamoyo. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuanza kuboresha huduma ya maji hapa mjini, lakini kama mnavyofahamu Kiteto bado kuna changamoto kidogo kubwa ya maji kwa sababu ya uhaba wa vyanzo. Mradi huu wa majengo mapya Kaloleni tunategemea kutafuta kisima kingine ili tuendelee kuongeza wingi wa maji, lakini kuna upembuzi yakinifu mkubwa unafanyika ili kuweza kuyatoa maji kule Okesment kuyaleta hapa Kibaya. Mradi huu hapa unaenda kuhudumia wananchi 2300. Gharama ya mradi ni milioni 471.
Majina kamili ni Yohana Matayo Molel. Kabla ya mradi huu kuwepo, tulikuwa tunanyanyasika sana kwa sababu tulikuwa tunachota maji makorongoni, mara nyingine ni foleni kubwa, wengine wasipate wakarudi bila kupata maji hayo, na wengine wanatumia pesa nyingi kuitisha maji ya kutumia manyumbani. Ila tangu mradi huu ukawepo sasa, kwa kweli kuna unafuu ambao pamoja na kuwa hayakizi, lakini kuna unafuu, sio sawa na mwanzo. Ndio maana tunaomba Mheshimiwa Suluhu Hassan Samia atuongezee kisima kingine cha maji ili maji haya yaweze kutosha kwa wananchi wetu. RUWASA tunawashukuru sana kwa jitihada zao. Kweli wanapambana, tunaona jitihada zinaonekana.
Kwa jina naitwa Zaituni Omari. Hali ilikuwa ise, tulikuwa tuna tabu sana, hali ilikuwa shida sana ya maji. Maana tunaenda kushinda huko makorongoni, maji yenyewe hatupati, kwa tunakaa yani tunasubiria maji muda mrefu. Ndoo moja mtu unaenda kuanzia asubuhi unarudi mpaka jioni. Sasa hivi ndo tumepata maji. Kwa sasa hivi tunashukuru tunapata maji.
Kwa majina mimi naitwa Moses Olendoika, ni mzee mwakilishi wa ukoo wa Laizer. Kwa kweli kwa upande wa wanawake walikuwa wameathirika sana, lakini kwa sasa kuna unafuu wa hali ya juu sana. Tangu Mheshimiwa Rais wetu alipotuletea mradi huu, wakina mama wamepata urahisi tofauti na huko nyuma. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwamba kwa sasa hivi hali sio mbaya akina mama, isipokuwa bado haijakidhi, na tunaomba Mheshimiwa, ikiwezekana tuongezee huu mradi kwa sababu kwa kweli tunashukuru sana.